Wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema maradhi yasiyoambukiza yakiwemo magonjwa ya kisukari bado yanabaki kuwa ni tishio kubwa kwa afya ya jamii na dhidi ya maendeleo ya nchi na taifa kwa ujumla.
Bado tuna kazi ya kuchukua, tuna kazi ya kufanya ili kupambana na suala la maradhi yasiyoambukiza, lakini na zaidi hili suala la kisukari.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo katika hafla ya maadhimisho ya siku ya kisukari duniani iliyofanyika katika viwanja vya Mnara wa Kumbukumbu ya Mapinduzi ya Zanzibar, Kisonge, jijini Zanzibar. Akizindua rasmi zoezi la siku 12 la kuhamasisha chanjo ya Uviko 19 mjini na vijijini, amesema kasi ya magonjwa yasiyoambukiza hapa visiwani ni changamoto kubwa inayopelekea athari za ziada kwa wanaougua maradhi mengine ikiwemo kuchochea ongezeko la watu wenye ulemavu hapa nchini.
Kisukari sasa kimepata mnyanyasaji mpya na Uviko 19. Kwa hivyo tulivyofanya mambo haya mawili kwa pamoja, unaweza ukafahamu kwamba katika watu ambao wananyanyasika sana, wanaumia sana, wanaathirika sana, na ni kiasi waiogope, basi ni wagonjwa wa kisukari, jinsi wanavyoathirika na Uviko 19. Kwa hivyo tuwapongeze sana Wizara ya Afya kwa kufikiria kwamba jambo hili kulileta pamoja na kuanza hii kampeni ya chanjo. Kwa mfano, jumuiya za watu wenye ulemavu, mimi naamini kwamba wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana. Manake mtu anayelisema yule atapolisema yule mtu ambaye tayari ameathirika, yamemkuta kwa sababu ya tatizo hili, meseji yake ina nguvu zaidi.
Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui ameeleza namna Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyothamini mchango mkubwa wa mashirikiano kutoka kwa wananchi na washirika mbalimbali wa maendeleo katika kuimarisha sekta ya afya visiwani Zanzibar.
Magonjwa haya yanaathiri sana jamii yetu na kupelekea kuzorota kwa nguvu kazi ya taifa. Mgonjwa wa kisukari anahitaji mikakati na mipango thabiti ya kupambana na ugonjwa huu ili kupunguza mzigo mkubwa wa gharama za tiba, dawa na vifaa tiba. Dawa kama insulin ni ghali na wakikosa ni shida kubwa, lakini wanapopata wagonjwa nyemelezi yanatokana na sukari kama vile vidonda na kupoteza nuru ya macho, nalo hupelekea mashaka makubwa kwa familia na hata serikali kwa ujumla.
Naye mwakilishi wa Amref ambaye ni miongoni mwa wadhamini wa maadhimisho hayo, Dr. Edwin Kilimba ameeleza azma ya shirika lake la kuunga mkono juhudi zote za kuhamasisha utekelezaji wa malengo na mipango ya Wizara ya Afya ya Zanzibar.
Sisi kama wadau tumesikia, tuko tayari, ndio maana magari yako hapa, na tunaahidi kile wanachotuambia Wizara ya Afya, kile ambacho serikali ya Zanzibar itasema sisi wadau tusaidie, tutasaidia.
Maadhimisho hayo yaliyojumuisha viongozi na wadau mbalimbali wa sekta ya afya yalihusisha maandamano ya wanamazoezi, bendi ya kikosi cha mafunzo, upimaji wa afya kwa magonjwa yasiyoambukiza na chanjo ya Uviko 19, yakiwa na kauli mbiu ya imarisha upatikanaji wa huduma bora kwa wagonjwa wa kisukari. Kiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.